Leo ni mara ya pili na nadhani utatuambia ukweli. Mlazeni chini. Nyie vipi?
Mbona unatupiga sisi?
Mkuu, unatuchapa sisi.
Hebu nisikilizeni nyie. Acheni kuleta ujinga. Haiwezekani nikawa namchapa Kitana, maumivu mmeyapata nyie.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh.
Sikia. Bebeni upeleke ndani. Peleka ndani.
Kitana oh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana.
Uhai wa Kitana ni muhimu sana kwa ajili ya usalama wa himaya ya Mantare. Mzee Lukindo pekee hataweza kumkomboa Kitana. Ndiyo maana anatakiwa kufanya jambo hili.
Sawa mkuu. Lakini huyu Binyanza ni nani hasa? Na kwa nini unafuata maelekezo yake?
Macho yako bado hajapewa uwezo wa kuona kama mimi, Tazira. Laiti kama ungepewa uwezo, ungeelewa nini kinachoendelea ndani ya himaya ya Mantare. Lakini labda nikwambie kwa kifupi. Nyanza ana historia kubwa sana ndani ya himaya hii. Historia yenye kuvutia, lakini pia yenye huzuni. Alikuwa mtu muhimu sana katika maisha ya himaya hii na hata kwa maisha yangu binafsi. Hata hivyo, hiyo sio sababu ya kunifanya nimsikilize. Nafanya haya yote kwa ajili ya kuokoa maisha ya binti ambaye asiyekuwa na hatia, lakini pia kwa ajili ya kuokoa himaya ambayo imeanza kuteketea.
Kwa nini usimwamuru chifu kumwachia Kitana? Kwani haiwezekani? Maana wewe ni mtabiri mkuu wa himaya. Chifu anapaswa kukusikiliza na kukutii.
Sasa nina kazi kubwa sana mbele yangu. Endelea kuhudumia wageni wangu mpaka pale nitakaporudi. Utapata majibu zaidi wakati ukifika.
Faru, nimepokea taarifa mbaya sana kwa upande wetu. Mtoto wa Chifu Zumo amesikia kuwa kuna watu wanapanga mipango ya kuipindua himaya hii.
Malkia Nandela, hizi taarifa amezitoa wapi? Na nani aliyempa hizi taarifa?
Hata mimi sifahamu. Jambo hilo limenishtua sana.
Nimekumbuka ile siku ambayo tulikuwa tukizungumza mimi na wewe, kuna mtu kama alikuwa anatuchungulia na kusikiliza mazungumzo yetu. Na hisi huyo ndio atakuwa ndio aliyepeleka taarifa hizi kwa mtoto wa chifu.
Atakuwa ni nani huyo?
Hata mimi sifahamu ni nani, ila kuna haja kubwa ya mimi kufuatilia na kujua huyu ni nani, na endapo nitambaini kichwa chake kitakuwa ni halali yetu.
Fanya hivyo Faru, kwa maana usipofanya hivyo sisi sote tutaangamia.
Chifu.
Unasemaje Dizonga?
Chifu Kitana. Chifu Kitana ana nguvu za ajabu sana. Nilikuwa kila nikimpa adhabu, maumivu nayapata mimi na walinzi wenzangu.
Haiwezekani. Kwa nini itokee hivyo?
Ilikuwa kama kawaida yetu. Nilimfuata kule gerezani kwa ajili ya kumpa adhabu, lakini kila nikimwadhibu Maumivu nayapata mimi na walinzi wenzangu.
Sawa, nimekuelewa. Sasa hivi nenda kamlete huyo Kitana.
Sawa.
Hebu ngoja kwanza. Mbona sielewi? Tunatumia muda mwingi sana kwenye safari ambayo sijui mwisho wake ni upi. Umeniambia hatutachukua muda mwingi. Mbona sasa muda mwingi unakuwa mwingi mpaka nashangaa?
Maginga, acha uvivu. Tunakaribia kufika. Hebu kuwa mvumilivu basi. Na sehemu nayo kupeleka, huyo mama ana pombe nzuri. Atakupa pombe zaidi ya mama siawezi. Na kashasema, yani leo ukimlimia heka zake vizuri, atakupa pombe sio za kunywa tu, mpaka za kuoga. Mitungi na mitungi. Sio umezoea kupewa tu yani vipombe vya kwenye nani hivi. Sasa hivi kasema mitungi mitatu ya kwako yote.
Wewe kweli?
Niamini mimi.
Mimi kwenye pombe sioni chochote zaidi ya pombe, na nikiona pombe nachanganyikiwa zaidi ya pombe yenyewe. Twende.
Twende.
Naomba unisamehe sana. Nisamehe Lubaya. Najutia kwa hiki nilichokifanya. Nilidanganywa, haikuwa akili yangu. Hii yote ni kwa sababu upone mume wangu. Nimeenda nimelala na mganga, kanidanganya kuwa ananipa dawa, lakini nakuona uko hivyo hivyo, uko vile vile mume wangu. Najuta, najuta, najuta mimi. Badala ya kupona mume wangu, ndio mambo yamezidi kuongezeka, ndio unazidi kuumwa mume wangu. Kwani mimi nifanye nini mimi? Naomba unisamehe mimi, nisamehe mimi mke wako. Nimefanya yote sio kwa kupenda. Basi kama hata niongee na mizimu basi nijue jinsi gani ya kukusaidia. Lubaya, sijakuzoea hivi mume wangu. Nakupenda mume wangu. Katika hali mimi nitaishije mimi? Nachekwa na watu. Nitaenda wapi mimi? Nitaweka wapi sura yangu mimi Jabela? Mume wangu, kwani unaumwa nini? Unaumwa nini?
Kwa hiyo eneo lenyewe ndio hili.
Eneo ndio hili hapa. Unaona vichaka hivi vyote vinatakiwa vifyekwe.
Sasa mimi kikawaida siwezi kulima bila kukubaliana na muhusika. Kwa hiyo inabidi muhusika aje nikubaliane naye. Ananipa pombe kiasi gani ili mimi nimalize. Hii ni kazi ndogo sana kwangu. Na je, Manyakenda, kieneo hiki ndo nitapata pombe ya nusu msimu?
Maginga, usiharakie kumeza wakati kutafuna kuna noga.
Kunoga haswa.
Ahena mantale.
Na kwenu pia.
Agizo lako ni sheria kwangu. Maginga huyu hapa.
Unaweza ukaenda. Niache na mtu anayemtesa dadangu kihisia.
Maginga, utapata pombe za kutosha.
Maginga, wewe ni sawa na mchanga mdogo unaopaswa kukanyagwa. Huwezi kumkanyaga mtu aliyekukanyaga. Kaa mbali na dada yangu. Leo nimeitaka amani, ndio maana nimekufuata kwa amani peke yangu. Ukitaka kujua ukubwa wa nini naweza kufanya kwako, endelea kuwa karibu na dada yangu. Dada yangu ataolewa na mtoto wa chifu mwenzie, sio wewe kikaragosi. Maginga, tii maneno yangu kabla hajageuka kuwa tatizo kwako, na ukikaidi, unajua nini inaweza kufanya.
Unadhani ni rahisi Zumo? Yaani hapa utafanya nimpende zaidi dada yako, nimuingize kihisia zaidi unavyofikiria. Lazima nilipe haki ya baba yangu. Baba yangu alistahili kuwa kiongozi katika hii himaya,
Siwezi kukubali damu yake iende hivi hivi. Nitafanya chochote ambacho naweza kukifanya. Haki ya baba yangu ipatikane. Zengeni binti wa chifu, nilitaka nikuache.
lakini sasa itabidi nikupende kwa lazima ili nikamilishe mpango wangu. Unapoyaposa matatizo, huna budi kuyaoa. Na mchezo wa kushindana mimi ni mchezo ambao naupenda sana. Tuanze kama ulivyoanza.
Chaba, nadhani unajua fika kwamba mimi najua mahusiano yako wewe na mtukufu Nandela. Na sio hilo tu. Najua unamtaka kimapenzi Zemina, mwanamke wa mtukufu Zumo.
Wewe Kilemba, hilo swala la Zemina umelijuaje? Na wakati ilikuwa siri yangu mimi na moyo wangu.
Najua kila kitu. Mimi ndo Kilemba. Hakuna kitu chochote ndani ya himaya hii kinachonipita.
Unajua ile jambo ni zito sana, linaweza kupelekea mauti wangu. Naomba uniambie basi, dhamira yako ya kufuatilia yote mpaka kuyajua ni ipi? Unataka nini kutoka kwangu? Nikufanyie tu ili jambo libaki kuwa siri.
Ukitaka siri yako ibaki moyoni mwangu, kuna jambo moja tu unatakiwa kulifanya.
Kitu gani kwa Kilemba?
Mbona hivyo unaonekana una mawazo sana? Shida nini?
Hivi mume wangu, labda unafikiri kwamba mimi sina hisia? Au humu ndani tunaishi mimi na wewe ni mtu na dadake? Kwa nini yani hutaki kunipa haki yangu ya ndoa?
Mke wangu, unajua fika kabisa bado sijakaa sawa. Ndio kwanza nimetoka kwenye kuumwa. Leo hii kweli mke wangu unaniambia swala namna hiyo kweli mke wangu? Hivi unaonea hata huruma mimi?
Nguvu ya kwenda kutafuta hizi kuni msituni unazo, ila nguvu za kufanya na mimi tendo la ndoa hauna. Hivi unajua upo sahihi kweli?
Hiyo ni sawa. Kumbuka wewe unahitaji mahitaji muhimu. Unahitaji kula, unahitaji kuvaa na kila kitu, kuna kuumwa. Vipi naweza kumudu hali zote hizo kama mimi sijafanya kazi? Lazima niende msituni nikahangaike na vibarua ili wewe upate mahitaji yako. Hapo mimi kosa langu liko wapi? Kuhusu hilo tendo nalo lihitaji ni sawa kwa kuwa ni haki yako. Ila kwa sasa ngoja niendelee kutumia dawa na wakati huo huo nikiwa nafanya majukumu yangu ya kawaida ili kuhakikisha unapata mahitaji yako muhimu. Hicho kitu kipo na utapata, naomba univumilie.
Chela choo utakuta mwana si wako.
Mke wangu, siku zote wa moja havai mbili na mshika mawili moja umponyoka. Hizi nguvu nilizonazo kwa sasa, wacha niendelee kupambania maisha yetu Tukae sawa, kuhusu tendo utapata tu. Hilo lisikupe shaka mke wangu. Nakupenda sana.
Ah, endelea kubeba kuni hivyo hivyo.
Ahena Mantale, malkia wangu.
Na kwako pia Kilemba. Karibu.
Malkia, ndani ya himaya hii kuna tukio zito sana limetokea. Na hilo tukio sio la kawaida kabisa. Wakati Kitana anaadhibiwa, ghafla ile adhabu iliwarudia walinzi.
Unasemaje? Hii inawezekana vipi?
Ndiyo malkia wangu. Wakati Dizonga anamwadhibu Kitana, ghafla zile fimbo ziliwarudia walinzi, zikaanza kuwachapa.
Hilo tukio kuna mtu yeyote aliyeona zaidi yako?
Hapana, ila Dizonga alimfikishia hizi taarifa chifu.
Sawa Kilemba, hakikisha kila taarifa utakayoisikia na kuiona njoo haraka kuniambia.
Sawa, nimekuelewa.
Kitana binti wa Rukindo, kwa tuhuma zote unazokabiliana nazo dhidi ya uhalifu na mambo yote unayofanya ndani ya himaya hii, bado upo gerezani unarudia tena makosa yale yale. Unajikuta we ni nani hapa eh? Sasa kuanzia sasa hivi nakupa siku 2 uje mbele yangu ukiwa na majibu yote kuhusiana na tuhuma zako zote zinazokabili, la sivyo na kuhukumu kifo kwa kunyongwa.
Kitana mama oh kitana.